Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla ameipongeza benki ya NMB kwa kuwa karibu na wananchi kwa kuwasaidia na kuwawezesha kina mama lishe na wajasiriamali wadogo wadogo. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla amezungumza hayo wakati wa uzinduzi wa tawi la benki ya NMB Uyole jijini Mbeya, ambapo pia amewataka wananchi kuiunga mkono benki hiyo kwa kuwa inaunga mkono jitihada za serikali.
Tunapohubiri habari ya kuondoa umaskini inawalenga mamalishe, wajasiriamali wadogo wadogo wanaofanya biashara. NMB mmefanya, nawapongeza sana, na wananchi muunge mkono jitihada hizo. Sasa haya yanafanywa na NMB kubuni mambo mazuri mazuri kwa ajili ya wananchi, kubuni mambo mazuri yanayoendana na nia nzuri ya serikali. Sasa na sisi tujiongeze, tutengeneze utaratibu wa kufanya biashara tukiwa na akaunti benki. Haya mambo yanayotokea, unakuta mtu kachimba shimo ndani ya nyumba anaweka viroba vya hela, yamepitwa na wakati.
Kwa upande wake, meneja wa NMB kanda ya Mbeya Badru Idi amesema kuwa benki hiyo imeongeza wigo mpana wa kuwafikia wateja na kwamba hadi sasa benki hiyo ina takribani wateja milioni 2,500,000.
Tumeongeza wigo wa kuwafikia wananchi wetu kwa kiasi kikubwa sana na kuliko benki yoyote hapa nchini. Tunasema hivi kwa maana tukiangalia network ya matawi yetu imekuwa sasa tunayo matawi zaidi ya 207 hivi tunavyoongea. Lakini pia tunayo miundombinu mingine kama mashine za kutolea fedha ATMs. Tunazo ATMs zisizopungua 700 hapa nchini. Lakini tuseme kwa namna hivi tunavyokwenda, ndugu mgeni rasmi, tumeweza sasa kuwa na wigo mpana wa kuongeza wateja wetu, na hivi tunavyoongea tumefikia wateja wasiopungua milioni 2.500. Na hii inatupa alama kubwa kuwa benki pekee ndani ya nchi hii yenye wigo wa wateja wengi kuliko benki nyingine.
Naye mmoja wa wajasiriamali wa jijini Mbeya, Mzee Alan Mwaigaga maarufu kwa jina la Mwaji, amesema kuwa njia pekee ya wajasiriamali kumiliki uchumi wao ni kutumia benki hiyo kuhifadhi fedha zao.
Na mimi niwakumbushe kwa kuongezea kwa msumari alio napigia msumari aliosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu. Ili tumiliki uchumi wa kweli lazima tujitoe tumiliki uchumi wa kweli kama mtoto wangu kijana wangu anaitwa Rafa. Mnamuona Rafa amesubutu. Ni mjasiriamali. Mambo ya Mheshimiwa Makalla alikuwa ya Wahindi na watu wa nje. Lakini sisi wazawa wazalendo tumiliki uchumi.
Mmoja wa wateja wakubwa wa benki hiyo, Rafael Simon Ndelwa maarufu kwa jina la Rafa Group, anaelezea namna ambavyo amenufaika na benki hiyo.
Cha kwanza ni washukuru NMB kwa kuona sababu na kuona haja ya kuja kufungua tawi la NMB Uyole, kwa sababu tumewashawishi kwa muda mrefu na hatimaye wakakubaliana kuja kufungua tawi. Lakini faida ambazo naweza kuziona kwa kutumia benki, unapokuwa umeamua kutumia benki, wakati mwingine unaweza kujenga mahusiano na benki. Kama mimi nimejenga mahusiano na benki ya NMB si kwa muda mfupi, nimekuwa mteja wa NMB zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo unafika wakati unaweza ukasikilizwa kwa sababu umekuwa ni mteja na unafanya kazi nzuri na benki. Kwa hiyo mimi nimeanza kukopa kiwango kidogo sana benki. Yaani kidogo naweza nikasema nimeanza kukopa milioni 20, lakini sasa hizi naweza nikakopa mpaka zaidi ya bilioni 1.
Chifu wa kabila la Wasafwa Mwene Rocket Mwanshinga hakuacha kutoa tahadhari na kuwaasa wananchi kujitokeza kuweka fedha benki.
Kuna kuungua na kuibiwa. Kwa hiyo kama benki imefunguliwa hapa nyumbani iko karibu, kwa hiyo na sisi tukaribie ili kwa kuweka akiba zetu. Naona wote wa bonde la Uyole mumeona benki yetu inakwenda vizuri na wametukaribisha vizuri, na sisi tunaibariki kwamba Mungu wote atusaidie ili benki yetu iendelee vizuri.
Uzinduzi huu wa benki ya NMB tawi la Uyole umeongeza wigo wa wateja kwa benki hiyo jijini Mbeya. Kutoka hapa Uyole jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu TV.